Sababu nyingine ya kupata khushu' ndani ya swala ni ujue ya kwamba unaposwali na unapozungumza na Allah, Allah anakujibu. Allah anakujibu. Sikizeni hadithi hii, hadith fi sahihi Muslim, hadithun adhim. Mwenyezi Mungu anazungumza, anatueleza mambo gani yanayofanyika pindi unaposwali, unaposimama mbele yake. An ya'lam anna Allah yujibuhu fi salati, ujue kwamba Allah anakujibu ndani ya swala. Hadithi ilipokea katika sahihi Muslim, asema jalla jalal, asema Nabii SAW salam kwamba Allah jalla jalalu anasema, qala Allahu azza wa jal qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain, asema Allah subhanahu wa ta'ala, nimegawanya swala baina yangu na mja wangu nusu mbili, nusu ni yangu na nusu ni ya mja wangu. Nusu yako unaposema kitu Allah anakujibu ndani ya hiyo swala, khasatan unaposoma suratul Fatiha. Qala qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain wa li'abdi ma sa'al, nimegawanya swala nusu mbili, nusu ni yangu na nusu ni ya mja wangu. Wa li'abdi ma sa'al, na mja wangu nitampatia alichokiulizia. Fa idha qal, Allah anasema mja wangu anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamidani abdi. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, bimaana hakuna anayestahiki kusifiwa kwa sifa njema kuliko Allah na hakuna anayeshukuriwa zaidi kuliko yeye. Allah anasema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Fa idha qala, na unaposema arrahmani rrahim, unaposema arrahmani rrahim, Allah anajibu anasema athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Fa idha qala maliki yaumiddin, na mja anapokuwa ndani ya swala akisoma suratul Fatiha, anaposema maliki yaumiddin na kusema ya kwamba mwenye kumiliki siku ya Kiyama ni Allah, Allah anasema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Fa idha qala, mja anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mja anaposema ya Rab, ni wewe peke yako na kuabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na ni wewe peke yako naomba msaada na usaidizi. Qala, Mwenyezi Mungu anasema hadha baini wa baina abdi, hii ni baina yangu na mja wangu. Wa liabdi ma saal, na mja wangu nitampatia alichotaka. Unaposema ya Rab, na kuabudu wewe na nakuomba msaada kutoka kwako peke yako, Allah anasema mja wangu nitampatia anachouliza. Ukisema ihdina sirata almustaqim, ewe Mola nielekeze na uninyoshe katika njia iliyonyoka. Sirata, njia ambayo alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao ulioneemesha, nipitishe njia aliyopita Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nipitishe njia alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Unamwambia ya Allah, na kuomba ni katika maisha yangu nishike ile mstari, ile line, hiyo njia ambayo mitume wako wamepita, as-siddiqin kama Abubakar wamepitia, ashuhada kama Hamza ibn Abdul Muttalib, na njia ya as-salihin, watu wema. Na kuomba ya Rabbi, ihdina sirata al-mustaqim, tena sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao ulioneemesha, ghairi al-maghdubi alaihim, wala usinifanye mimi nipite njia ya wale ambao umewakasirikia, usinifanye nipite njia hiyo, wala dhalin, wala wale ambao waliopotea. Kisha Allah anakujibu anakuambia hadha liabdi wa liabdi ma saal, hii ni ya mja wangu na mja wangu nitampatia alichokuuliza. Je, wajua ya kwamba kila unaposwali Allah anakujibu? Ukisema alhamdulillah, Allah anasema hamidani abdi. Ukisema arrahmani rrahim, Allah anasema athna alayya abdi. Ukisema maliki yaumiddin, Allah anasema majjadani abdi. Ukisema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi, ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema waliabdi ma sa'al, mja wangu kila alichotaka nitampatia, alichokiulizia nitampa. Ukasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, amin. Allah anajibu anasema hadha liabdi, hii ni ombi la mja wangu, Waliabdi ma saal, na mja wangu nitampatia alichokiulizia. Maashara almuslimin, katika hii hadith adhim inakusaidia upate khushu' ndani ya swala, ujue ya kwamba Allah anakujibu unaposwali. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kama ilivyokuja katika hadithi Mustadrak al-Hakim, inna ahadakum idha qama yusalli fa innama yunaji rabbah falyanzur kayfa yunaji, kwa hakika mmoja wenu anapoinuka kuswali ajue ya kwamba amepata fursa ya kuzungumza na Allah, na ikiwa umepata fursa hiyo ya kuzungumza na Allah, basi kuwa na adabu nzuri na uangalie ukizungumza na Allah uzungumze ikiwa akili yako na moyo wako umeelekeza kwake, si unazungumza na humpatii Allah heshima, akili yako iko kwingine na moyo wako iko kwingine. Ni kama vile uzungumze na mtu kisha mtu unazungumza naye na unaangalia kwingine. Sasa Allah anataka ukizungumza naye moyo wako uelekeze kwake na pia akili yako umeelekeza kwake. Ndipo Mtume SAW salam asema inna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, idha qama yusalli, akienuka kiswali, fa innama yunaji rabba, kwa hakika anamuita Allah na kuzungumza na Allah. Falyanzur ahadakum falyanzur kaifa yunaji. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi nawapatia onyo au nawapatia mwelekeo, mmoja wenu anapoinuka kuswali anazungumza na Allah, basi angalia anapozungumza na Allah awe ni mwenye kuwa very careful, awe chonjo, kwa sababu amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, katika sababu ya kupata khushu' ndani ya swala ni mmoja wetu kujua ya kwamba yazungumza na Allah na Allah anakujibu. Hivi ukiswali ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah yakujibu. Ukisema arrahmani rrahim, Allah yakujibu. Ukisema maliki yaumiddin, Allah yakujibu. Ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah yakujibu. Ukisema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin, amin, Allah yakujibu. Ukiweza kufanya hivi utaweza kupata khushu' ndani ya swala. Moyo wako, akili yako, ulimi wako na roho yako itakuwa imefungamana na unazungumza na Allah ili hali umempatia Allah full attention.